Alhamdulillah. Alhamdulillah almutawahhid bi sifati alkamali almutafarridi bil in'ami wal ifdali alladhi jalla ni'amuhu ala ibadihi wa huwa dhul jalali. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul azamati wal kibriyai wal jalali wa huwa subhanahu wa ta'ala al-kabirul mutaali. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadar Rasulullah النبي الأمي الذي أرشد الخلق وأنقذهم من الضلال، والذي كان يسبح بحمد ربه بالغدو والآصال، صلى الله وسلم وبارك عليه مع الصحب وعلى جميع الآل، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الحشر والمآل. أما بعد، إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru ni wajibu wangu na wajibu wenu. Ametuamrisha kumshukuru kwa yote anayotufanyia, na kwa bahati nzuri alipotaka tumshukuru akatuahidi tukimshukuru atatuongeza. Basi angalau tumshukuru Mungu hata kama si kwa lengo la kutekeleza amri, lakini tumshukuruni kwa lengo la kutaka kuongezwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika namtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo Ijumaa ya leo, na kuhusieni jambo, lichukueni na mulihifadhi katika makurasa ya nyoyo zenu. Amurukum bi amrin fakhudhuhu wasajjiluhu fi safahati kulubikum. Jambo la leo kila mtu alichukue kwenye moyo, akilichukua litamsaidia pengine duniani kabla ya kesho akhira. Ala wa huwa nadamu, jambo lenyewe ni kujuta. Leo nataka mchukue vizuri habari ya kujuta. Hadha al-amru yajibu an yalqiyahu al-insanu idtiraran au ikhtiyara, duniyan au dina, au kilal mawdhi'aini. Jambo la kujuta lazima mtu hapa afanye. Binadamu lazima akutane na majuto kwa khiari au kwa lazima. Kujuta lazima, na majuto yanawezekana yakaanzia duniani, yani binadamu akaanza kujuta kabla hajafa, na inawezekana akaenda juta siku ya Kiyama, au akajuta sehemu zote mbili, akajuta duniani, akajuta na kesho akhera. Khutba ya leo anwani yake la yanfa'u nadamu inda hululi nikam. Isma'u li ya ikhwa, la yanfa'u nadamu inda wuqu'i nikam. Hayafai chochote majuto wakati wa kuadhibiwa. Ukileta majuto saa ya adhabu, majuto yale hayasaidii. Hakuna anayesalimika na kuadhibiwa kwa sababu anajuta. Ujute kabla adhabu haijafika. Pengine sio adhabu ya akhera, ni duniani. Anza kujuta kwa sehemu ulizokosea, ulizoharibu, kabla matokeo ya uharibifu wako hayajafika. Usingoje uharibikiwe kisha uanze kujuta. Ule muda wa kujuta kwa kuwa uharibifu umefika. La yusminu wala yughni min ju'i.
Majuto hayasaidii kitu, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. La yanfa'u nadamu inda wuqu'i nikam, majuto hayana maana wakati wa adhabu, na ni jambo ambalo lazima ukutane nalo. Hakuna mtu ambaye hajuti, hata kama husikii watu wanasema najuta najuta, lakini wallahi kila binadamu anayo majuto na sote tunajuta. Sasa usia wangu, tujuteni kabla ya shida, tujute kabla hululi aladhab, kabla adhabu haijafika, kwa sababu lazima ujute. Walana biihsanikum utikum amthila adida mutanawia. Nataka nianze kuwapa mifano. Kullu man amkanahu at-ta'limu fi sigharihi wa lam yashtaghil bihi la yamutu kabla an yandam. Wapenzi Waislamu wenzangu, mtu yoyote aliyoko hapa mtu mzima, wakati wa ujana fursa ya kusoma akapata elimu ilikuwepo na hakushughulika na fursa hiyo, saizi anajuta. Kila mtu mzima aliyopo hapa na hana elimu, lakini huko utotoni nafasi za kupata elimu zilikuwepo, akadharau, akashika mambo mengine. Kila mtu huyo hata kama hakwambii, saizi anajuta, kwa sababu ladha, faida na matunda ya elimu hakuna asiyoyataka. Hakuna mtu anataka awe mjinga, kwa sababu faida za kuwa na elimu hakuna asozijua. Sahibul ilmi karimu wa in waladathu aba'u liamu wala zala alilmu yarfa'uhu hatta yujlisahu inda alqaumi alkiramu walaula alilmi ma urifa alhalalu wala alharamu. Mwenye elimu ni mtukufu popote atakapokuwa. Muda wa kuwa kasoma, elimu itampa utukufu utakapomkuta. Wa in waladatuhu aba'u liamu, hata kama atazaliwa na wazazi waovu. Anaweza mtu akasoma elimu ya dini au hiyo ya dunia akafika mahala pa kuridhisha, lakini wazee wake ni watu ovyo, wazazi wake walevi, wabaya, hawafai. Ule ubaya wa wazazi wake haumpokonyi utukufu yule aliyosoma, anabaki mtukufu vile vile. Yani uovu wa waliomzaa hauharibu. Wa in waladathu aba'u liamu wala zala alilmu yarfa'uhu, na elimu haiachi kumuinua daraja yake, hatta yujlisahu inda alqaumi alkiramu, mpaka elimu inamuweka mahala wanapokaa watu watukufu. Elimu inampeleka mtu anakaa na watu wakubwa, na kama si elimu basi isingefahamika halali wala isingefahamika haramu. Ndugu Waislamu, mwenye elimu mtukufu, na utukufu wa elimu hakuna asiyouona. Yoyote ambaye nafasi ya kusoma akapata hakuitumia, hivi sasa hata kama hakwambii anajuta. Kuna kujuta hisia na maanawi. Kuna mtu anajuta kimya kimya, lakini mwingine anasema nilikuwa na nafasi mimi sikuitumia maskini, na pengine nilikuwa na wazazi wangu wasomi, babangu shekhe, babangu kadha, babangu doktor, babangu profesa, sisi ni ukoo. Wapi? La takulu kana abi, usiseme babangu alikuwa, sema ana huwa, mimi ndiye mwenyewe. Baba alikuwa, mwachie baba. Usishike sharafu ya baba ndiyo mkongojo. Baba alikuwa, kuwa wewe. Hebu msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanawe Fatima kwenye hadithi inopokewa na Abu Nuaimi, ya Fatima tuimali, ya Fatima tuimali, ana la ughni anki min Allahi shay'a. Fatuma, fanya kazi mwenyewe, fanya amali njema mwenyewe. Huyu ni binti wa Mtume Muhammad. Mimi utume wangu haukuhusu, sitokusaidia kitu siku ya Kiyama. Fanya amali wewe mwenyewe, usiregee kwenye kumtumikia Mungu kwa kutegemea baba yangu ni mtume wa Mungu. Fanya mwenyewe kazi. I'mali ana la ughni anki min Allahi shay'a. Ikiwa mtoto wa Mtume Muhammad ameambiwa aende mwenyewe na juhudi yake, asitegemee kivuli cha baba yake mtume, mimi na wewe famin babi aula. Kama baba Alikuwa mwema, tengeneza wema wako leo. Kama baba alikuwa msomi, soma wewe leo. Kama baba alikuwa shekhe, shekhe kuwa wewe leo. Ushekhe wa baba na wewe vitu viwili tofauti, na lazima ujute. Kila mtu anajuta. Huu ni mfano mmoja kwenye elimu. Kuna watu wamechezea afya zao na ujana wao. Wakati wa ujana umepita, alikuwa nazo nguvu, alikuwa anaweza, angeutumia ujana wake vizuri, akafanya mambo mengi mazuri. Leo katika ujana wake, uzee wake asingepata tabu. Katataka shababu wataghshaka mashibu wayatika ma laisa yamdhi wa madha ma la yaubu fataahu bilistiqami laisa yashfihi tabibu. Uzee utakukuta na ujana utaondoka. Ujana utaondoka lazima, na baada ya ujana utakuja uzee. Uzee utakuletea mambo yasiyoondoka tena. Ujana utakuondolea mambo hayatarudi tena. Kila kinachoondolewa na ujana hakirudi tena. Kila kinacholetwa na uzee hakitoki tena. Uzee unakuja. Yakulu shair fataahab ay fatahayya lidai laisa yashfihi tabibu, jitayarishe na maradhi yasiyokuwa na daktari, na maradhi yenyewe ni uzee. Wakati wa ujana kuna watu wameharibu ujanani kwake, la sala wala zaka wala ta'ata lillah, inma khamrun wa maisirun wa zina, hadha hatta la ya'rifu tariqa ila almasjid. Kuna watu ujanani hakuna kusali, hakuna kutoa chochote, hakuna chochote cha kumtii Mwenyezi Mungu. Wakati wa ujana ni ulevi, uzinifu mwingi, kamari, kucheza, dhulma, kwa sababu ya nguvu za ujana. Mtu huyo hivi sasa anajuta, anajuta kwa sababu anataka mambo na hayawezi tena. Alipokuwa kijana angeweza kusimama usiku akasali rakaa hata 100 akiwa kasimama. Leo kashazeeka, rakaa mbili haziwezi akiwa kasimama, inabidi asali akiwa amekati chini, mambo yashaharibika. Mtu huyu kama anajapo chembe ndogo ya imani, wallahi anajuta. Kila mtu anajuta. Ndugu Waislam, kuna watu Allah aliwaruzuku mali. Hunaka unasi razakahumullahu min almali shay'an adhima, pana watu Allah aliwapa mali, walipopata zile mali hawakuja kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa mali zao, wakazitumia wapendavyo. Na mali ni neema, huletwa na kuondoshwa. Mali zikaondoka. Kam minkum istaghna thumma istafqara, wangapi kwenu wametajirika kisha wakawa maskini. Kila aliyomiliki mali hakuitumia vizuri, mali ikaisha, lazima ajute. Watukufu wa Islam, nazungumzia kujuta kwa sababu jambo la lazima. Lazima kujuta, iwe kimya kimya au kwa kusema, lazima ujute. Kuna mtu kaamua kuwa mzinzi, waliyadhu billah, azama an yakuna zaniyan, thumma fi masra dhalika zina asabahu maradhun la yurja buruhu. Kuna mtu kaamua kuwa mzinifu, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulindeni na uzinzi. Kwenye shughuli za uzinifu yamemkuta maradhi ambayo hayaponi tena, yupo kitandani kalala, hawezi kufanya uzinifu wala lolote kwa maradhi. Huyu anajuta, anajuta kabla ya siku ya Kiyama. La yanfa'u nadamu inda wuqu'i nikam, majuto hayana maana adhabu ikitokea. Nikurudisheni nyuma kidogo. Binadamu wa kwanza kufa kwenye hii dunia anaitwa Habil, ismuhu Habil. Aliuliwa na ndugu yake Kabil. Sababu ya kuuana kwao ni mwanamke, waligombaniana mwanamke. Kabili akamuua nduguye Habil. Alipomuua amekufa. Habil hajui cha kufanya, yani hajui ndugu yake amfanye nini. Kabla ya Habil hajawahi kufa mtu. Iqra'u ma'iya al-Qur'an al-Karima watlu alayhim naba bunay adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin ilayka yadi liaktulaka Inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua bithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi fa asbaha minan nadimin. Akamuua nduguye kwa kugombania mwanamke. Alipomuua hajui cha kufanya, hajawahi kutokea maiti duniani ikaonekana anafanywaje. Akamchukua ndugu yake Habil akamweka begani, akaanza kutembea naye. Cha kumfanyia ndugu yake hakijui. Habil akaanza kuoza na kuharibika akiwa kabebwa na ndugu yake. Mwenyezi Mungu akakiona hicho kitendo na alikijua min qablu. Anatuambia fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi limadha linuriyahu kaifa yuwari sawata akhi qala ya wailata. Tazama majuto haya, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwari sawata akhi. Yaqulu alhaqu tabaraka wa ta'ala fa asbaha minan nadimin. Mungu kapeleka maarifa ya uzishi. Mungu kamfundisha Kabili namna ya kuzika. Wametumwa ndege, wakapigana wale ndege mbele ya Kabili, halafu ndege mmoja akamuua mwenziwe. Yule ndege alomuua mwenzake akachimba shimo kwa miguu yake akamfukia ndege mwenziwe. Kabili anaona. Alipoyaona yale kashindwa akili na ndege, ndege kamuua mwenzie na kashamsitiri yeye, mtu mzima ana akili hajui. Alisema ya wailata, najuta mimi, najuta, ajastu an akuna mithla hadha alghurabi, nimeshindwa kuwa na akili kama huyu ndege, ndege kanipita akili. Fa asbaha minan nadimin, akaingia kujuta. Majuto haya yanamsaidia kitu gani? Ndugu Waislamu watukufu, tutakwenda mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atakuwa kamiliki kwenye mikono yake majuto. Ambaye hakufanya kheri kabisa, hunaka man lam ya'mal khairan qattu, hakufanya kheri yoyote, sayandamu ala tarki alkhairi, alokuwa hakufanya kheri atajuta. Waman naqasa fi sabili alkhairati sayandamu, aliyefanya kheri ndogo atajuta, aliyefanya ndogo atajuta, aliyekuwa hakufanya kabisa atajuta. Kila mtu atajuta siku ya Kiyama. Sasa ni bora tukajute, lakini tunacho kidogo kitu, kuliko kwenda kujuta unajuta huna chochote. Majuto hayana maana wakati ukifika kuadhibiwa. Mungu atatugawia madaftari, tutapewa kila mtu daftari lake la amali alizozifanya. Daftari zikija tukakabidhiwa madaftari yetu, kuna mmoja atasherehekea kwa kupokea daftari lake na mwingine atajuta, na kule kujuta hakumsaidii. Amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani, ya laitani, hadha nadamu, ya laitani lam uta kitabia, ya laiti bora nisingepewa daftari langu, walam adri ma hisabia, bora nisingeijua hisabu yangu ikoje. Ya laitaha kanatil qadhiya, laitani kifo lingekuwa ndiyo jambo la mwisho, ukishakufa ndiyo basi hakuna kinachoendelea. Ma aghna anni malia, mali yangu nilikuwa nayo nyingi mimi kule duniani, hainisaidii kitu hapa. Halaka anni sultania, ufalme wangu mimi nilikuwa na cheo duniani, mimi hapa duniani nilikuwa ndo diwani, ndio mbunge, nilikuwa kadha, ndio raisi, sijui mkuu wa mkoa, sijui nani. Halaka anni sultania, hapa hakuna ufalme, mfalme mmoja tu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya kujutajuta hivi, Mwenyezi Mungu amekuangalia tu, anakusikiliza tu, unajuta. Ukimaliza kuorodhesha majuto haya, mali haikunisaidia, ufalme haunifai kitu, leo imekuwaje? Ukimaliza hayo majuto, Allah anawaambia askari wake, khudhuhu faghulluhu, khudhuhu faghulluhu, thumma aljahima salluhu, thumma fi silsila dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Limadha? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim, ila akhir ma yaqulu maulana. Ukishalalamika lalamika, Allah anawaambia malaika, mchukueni huyu, mchukueni mkamfunge. Khudhuhu faghulluhu, nendeni mkamfunge. Thumma Aljahima salluhu, kamtieni motoni. Malalamiko yale mbele ya Mungu hayasaidii kitu. Juteni sasa hivi kabla hamjaharibikiwa zaidi. Mjute kwa mlokwisha ya haribu, ili tukifika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujute kwa kuwa hatujafanya kiasi kinachotakiwa, lakini tujute kwa kuwa tumeharibu. La yanfa'u nadamu inda uqu'i nikam, adhabu ikija wallahi alazim majuto hayasaidii kitu. Nataka uondoke ukijua, na we mwenyewe uisafirishe akili yako. Mangapi ya kheri sijafanya mpaka leo? Hivi Allah akinichukua sasa hivi, haya ambayo sijafanya ya kheri, na kwenda kumwambiaje Mwenyezi Mungu Mola wangu? Uanze kujuta hapa leo hii hii. Hivi mabaya mangapi Allah kanikataza mimi na nimeyafanya, nikifa saa hizi na kwenda fanywaje? Allah atanipokeaje mimi? Unaanza kujuta leo. Ukijuta leo unarudi kwa Mungu kutubia. Wataibu minadhambi kaman la dhamba lahu, anayetubia akaacha matatizo anahesabiwa ni kama hajafanya kosa kabisa. Juteni kabla hululi aladhab, mpate majuto kabla adhabu haijafika, kwa sababu adhabu ikifika majuto hayasaidii chochote. Juteni kabla adhabu haijafika, kwa sababu adhabu, uharibiko ukija, kujuta hakusaidii kitu. Ndugu Waislamu watukufu, ikiwa una binti yako leo nyumbani amefika umri wa kuolewa, fanya haraka umuozeshe kabla hujajuta. Muozeshe mwanao kabla hajakuta majuto. Acha yale mawazo, mwanangu namtafutia kwanza kazi, namtafutia biashara. Akija mume muozeshe kabisa. Usipofanya baadaye utajuta. Utajuta tu. Utajuta kwa sababu utamkuta binti yako ana ujauzito tayari, sasa ana mimba na hujamuozesha bado. Utajuta, na yale majuto hayatofanya awe hana mimba. Majuto utajuta na ana mimba, na mimba hii utakayeulizwa ni wewe siku ya Kiyama. Ndugu Muislamu, una uwezo wa kuoa leo, oa, kwa sababu kipindi hichi Allah kakupa afya njema. Sasa hivi una uwezo, oa hivi sasa. Zitakuja kuondoka nguvu, huwezi kuoa, na ukioa utaleta vichekesho na vituko kwenye ndoa, kwa sababu nguvu huna tena. Rawaina alqissa, mtu mmoja, mtu mzima, ameishi ujanani hajaoa, kazi yake ni uchafu tu, mpaka nguvu zimeondoka tena. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Miaka 65 huko 70, fataqat nafsuhu ila zawaj. Sasa akataka kuoa, akenda kumtafuta binti, miaka yake ni 25 20 hivi, mdogo yeye ana miaka 70. Walakad jaffa al-ud, sasa hamna kitu tena, mambo yamekuwa magumu. Alipomchukua mtoto wa watu, wakishughulika na mambo ya maisha ya mchana, mchana unakwenda, wakifika chumbani, kwenye chumba chao cha kupumzika, kule chumbani ziko haki ambazo huyu babu na huyu binti wanatakiwa kugawiana. Huyu mzee hizi haki hawezi tena kuzigawa kwa sababu alichelewa huko zamani. Badala ya kugawa haki za huyu binti, anaanza kumpa maneno, anamwambia shukuru mama, ungenikuta zama zile, zile zama ungeniwahi mimi, kwa kweli ungejua dunia ina rangi gani. Umechelewa kidogo tu. Maana yake nini maneno haya? Kachelewa kidogo ndio nini? Anataka hutuba hii saizi huyu binti? Hataki hutuba, anataka kupewa haki. Yale maneno yako yale mabaya yale, ungenikuta zamani we mimi wakati ndio naitwa fulani. Tumekwisha tena mama, furahi tu. Anamwambia furahi. Anafurahi vipi bila kufurahishwa? Na maneno ya huyu mzee vile vile ni majuto. Kila mtu ajute kabla ya kuharibikiwa. Ndugu zangu Waislamu, duniani tunapita, tutarudi kwa Mungu kwenda kujuta. Tukijuta mbele ya Mungu hakuna maana. Anatuambia msemaji mzuri mwenye kujua kusema, anasema tazawad minad dunya, tazawad minad dunya lilmaadi, tazawad minad dunya lilmaadi, wa kum lillahi wajma' khaira zadi, wala tarkan ila dunya kathira fa innal mala yujma'u linnafadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Tazawad, kusanya, chukua zawadi. Tazawad mina dunia, Kwenye dunia yako hii chukua zawadi, chukua mizigo, maana unasafiri, unarudi kwa Mwenyezi Mungu, usiende mikono mitupu. Kusanya mizigo. Tazawad min ad-dunya lilmaadi, haya unayoyakusanya yakakusaidia akhera ili usijute. Wakum lillahi wajma khaira zadin, simama kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, simama kwa ajili ya Allah. Ukitafuta pesa tafuta kwa ajili ya Allah. Unataka kuoa ile iwe ni kwa ajili ya Allah. Unafanya biashara zako ni kwa ajili ya Allah. Umekuja kuswali iwe ni kwa ajili ya Allah. Waqum lillah, simama kwa ajili ya Allah. Wajmaa khaira zadi, na zawadi yenyewe kusanya nzuri, jaza mfuko mambo mazuri. Wala tarkani ila dunia kathira, usiegemee dunia sana, akili yako ikawa ni dunia. Kwenye kichwa chako hayumo Mungu, hayumo mtume, haimo kheri. Kwenye kichwa chako kuna dunia tu. La tarkani ila dunia kathira fa innal mala yujma'u linnafadi, mali yote inakusanywa ili iishe. Kila inapokusanywa mali, lengo la hii mali iishe, na mali itaisha. Itaisha kabla hujafa, au utakwisha wewe, utaacha mali. Mmoja atamwacha mwenzake. Ukikusanya mali itakwisha, ama itakwisha wewe upo hai, au utakwisha wewe utaacha mali. Fa innal mala yujma'u linnafadi, mali inakusanywa ili iishe. Ndugu Waislamu, mali inakusanywa ili iishe, na wewe utakwisha na mali utaiacha. Watakuja watu wa mtaani kukukosha, mali imekwisha na haina maana. Na watakao kukosha wewe ndio wale wale wanaomkosha maskini. Yaani hakuna wakoshaji wa maiti na wachimba kaburi kwa ajili ya tajiri. Hawa bwana wanachimbaga kaburi za matajiri tu. Wale wale walomchimbia kaburi maskini watakuchimbia kaburi na wale wale. Wazikaji ndo wale wale mtaani tu. Haji mtu mpya akasema leo kafa tajiri, kuna wazishi kutoka mbinguni. Wale wale wacheza bao pale mtaani wale ndo wanakuja kuzika wale wale tu. Hakuna la maana. Innal mala yujma'u linnafadi atardha an takuna rafika qaumi lahum zadu. Hivi unaona raha uambatane na watu, unarudi kwa Mungu uko na wenzako, wao wana mabegi mazuri wamejaza, wa anta bighairi zadi, na we huna kitu. Unaridhika hivyo kwenda kwa Mungu, wenzako wamejaza wametimiza, we huna kitu. Ukienda kwa Allah bila kitu unakwenda kujuta. Ya ikhwa, kichwani mwenu muwekeni Mungu, kwenye vichwa vyenu muwekeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mumfuatilie. Mfuatilieni Mungu ndugu Waislamu, mfuatilie. Inaitwa murakaba. Ukiamka useme Mungu anatakaje hapa nilivyoamka? Hapa nishaamka, Mola wangu anataka nifanye nini cha kwanza? Sasa nasimama, Mungu anataka niende vipi na niende wapi? Ndio natoka nikafanye kipi na nifanye nini? Sasa niko na wenzangu, kwani Mtume Muhammad amesema nikiwa na wenzangu, mchungeni Mungu kabla hamjajuta, msichunge dunia. Kul utammimu alkhutba, kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu, isma'u, fatarabbasu inni ma'akum mutarabbisuna. Allah anatuambia ikiwa wazee wenu, baba zenu na mama zenu waliokuzaa, na watoto wenu mliowazaa nyinyi, na ndugu zenu mliozaliwa pamoja, na jamaa zenu kwenye famili, wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambayo mnachuma, takhshawna kasadaha, na mnaogopa isiharibike, wa masakinu tardaunaha, na majengo mnayoyaridhia. Vitu hivi, ikiwa vitu hivi ahabba ilaikum, ndiyo mnavyovipenda zaidi. Unampenda zaidi baba yako, mama yako, mali yako, nyumba yako, vinapendwa zaidi kwenu minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, kuliko mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kuitetea dini yake. Muislamu mwenzangu ulioko hapa, ikiwa unampenda mkeo kuliko Mungu na Mtume Muhammad, unaipenda nyumba yako kuliko Mungu na Mtume Muhammad, unapenda biashara yako kuliko Mungu na Mtume Muhammad, unawapenda watoto wako kuliko unavyompenda Mungu na Bwana Mtume, Allah anasema fatarabbasu, subirini. Kama hiyo ndo hali yenu, subirini.
Inni ma'akum mutarabbisun, na mimi na nyie pia tunasubiri. Nyinyi na mimi tusubirini. Unasikia Mungu anavyosema subiri. Wewe unampenda mkeo kuliko mimi na mtume wangu, subiri. Wewe unampenda mwanao kuliko mimi na mtume wangu, subiri. Allah anakuambia subiri. Ukisikia haya maneno, fihi tahdidun adhim, kitisho kimo. Yani kama vile wewe mkosefu unakula rushwa, alafu TAKUKURU anakuambia endelea tusubiri. Yani PCB wanakuambia wewe ngoja, wewe kula rushwa subiri. Wewe si ushaelewa mbele kuna nini? Na Allah anasema subirini, na yeye anashirikiana na nyinyi kusubiri. La yanfa'u nadamu inda wuqu'i nikam, majuto hayafai adhabu ikishakuja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.